Mzinga vipi?
Alhamdulillah, mama, mbona umefurahi?
Fresh, nimefurahi sana kukuona kwa mara nyingine, muda mrefu hatujaonana.
Yeah, sure. Tujaonana muda mrefu sana. Ilibidi tukutane kule Ndola. Kwa bahati mbaya ukanikimbia. Hatukuonana lakini tumekutana tena. Mungu yu mwema.
Nilikukimbia tena mimi?
Ndola umenikimbia wewe. Sijui kwa nini.
Kuweka mikono hivi inaonyesha ishara ya nini? Yaani ukawa unaongea huku unafanya fanya hivi.
Labda unafikiria na kofia? Ah, mimi sikofia wewe. Wewe vipi? Ni nani tu? Pozi tu. Sasa mimi nifanyaje? Nikae hivi? Au nipeleke juu mikono? Hamna, imekaa hapa. Na ikiwa hapa nakuwa comfortable kuzungumza.
Sawa. AFL imetukutanisha. Wiki imekuwa ni ya moto sana, matukio ni mengi, mara kwenda kubandika mabango, hamasa za hapa na pale zikiongozwa na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Kubwa zaidi ni ujio wa AFL African Football League hapa Tanzania katika dimba la Benjamin Mkapa kesho tarehe 20 mwezi huu wa 10 2023. Imekuwa ni historia kubwa sana kwa Watanzania kushuhudia kitu kama hiki. Kwanza kwako wewe, ulipokeaje michuano hii?
Of course ni michuano mikubwa sana. Kwa sababu kwa Afrika sasa hivi hii ndo level ya juu kabisa ya mpira wa miguu kwa ngazi ya club. Ikumbuke kabla ya AFL kulikuwa na CAF Champions League, hii ligi ya mabingwa ambayo Simba Yanga wapo group stage. Ndio ilikuwa michuano ya juu kabisa. Level ya kupima ukubwa wa michuano utapima kwanza kwenye prize, yani kinachopatikana. Yes, AFL ndo kombe lenye fedha nyingi zaidi kwa ngazi ya klabu Afrika. Lakini pia ushiriki wa timu. Of course zimekuwa picked zile timu, lakini ni timu ambazo ni powerhouse, yani ni timu zenye hadhi ya nyota 5 kutoka katika kila ukanda, katika kanda tatu. Of course kanda ziko 6 Afrika, lakini AFL wamezigawa kuwa kanda tatu, alafu kila kanda ikatoa mwakilishi. Kuna baadhi ya kanda hususan mbili tu zimetoa wawakilishi wa moja imetoa wawili kwa maana ya COSAFA na moja imetoa watatu kwa maana ya UNAF, ule ukanda wa kaskazini. Kwa hiyo hiyo inakuonesha kuwa ni mashindano makubwa kwa kiwango gani. Kwa hiyo kupata nafasi ya kushuhudia AFL inafanyika kwa mara ya kwanza panapo hai na uzima kesho inshallah, basi ni miongoni mwa vitu vya kujivunia, kwa sababu tunajua hadi ramani ya AFL mpaka inachezwa hapa. Ramani yake ilianza hivi, ilianza kama European Super League, ilibidi ichezwe Ulaya, sio? Ilibidi akina Madrid, akina Chelsea, Manchester United, Bayern Munich ndo wacheze, sio? Lakini mgongano wa mitazamo, huyu anafikiria hivi, anafikiria hivi, kuto kupatana kwa pamoja, FIFA ndio wenye mashindano yao ujue. FIFA wakaamua kuitoa, wakasema oh, anyways, kwa kuwa nyinyi inaonekana kuna mitazamo tofauti, tunaipeleka Afrika, mkaone wa Afrika watavyo implement, alafu tutakuja kuwarejeshea tena nyinyi. Kwa hiyo hapa kama ipo kwenye demo imeletwa hapa, iono itakavyokuwa. Kwa hiyo baada ya kuletwa Afrika, mwenye Afrika baba mwenye nyumba ni CAF. Kwa hiyo FIFA akamwambia CAF tuna michuano hii, CAF akasema sawa lete. Kwa hiyo kwa pamoja FIFA na CAF wanaifanya AFL. Kwenye kuifanya AFL tumenufaika kwa maana ya ukanda wetu huu wa ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, tumetoa club moja tu, sio, ambayo ni ya Tanzania kwa maana ya Simba. Kwa hiyo Simba anabeba flag ya Tanzania katika AFL, sio? Sio tu Simba anashiriki, ila mechi ya kwanza kabisa uzinduzi wa kihistoria utafanyika Tanzania, Dar es Salaam, uwanja huu hapa wa Benjamin Mkapa, na Simba ndo atakuwa wa kwanza kucheza hapo dhidi ya Ahly. Kwa hiyo angalia hiyo ramani ilikotoka mpaka wewe Jeni Kishai, mchezo ambao wa kwanza ilibidi uanze Old Trafford ama Santiago Bernabeu huko Ulaya, lakini wa kwanza unakuwa wewe kuona Lupaso. Kwa hiyo ukiangalia hiyo ramani unaona kuwa ni sehemu ya wanamichezo yenye bahati. Unajua mtu mwingine tu wa kawaida anaweza sione hii bahati, lakini kwa sababu wewe ni mdau wa mpira na unajua njia ya hii AFL ilikotokea mpaka hapa ilipo, unasema da, alhamdulillah, na bahati mimi kuwa sehemu ya watu ambao tumeona hii. Yaani sasa na wale ambao walianza kuiona kombe la dunia. Kombe la dunia la kwanza kabisa linafanyika. Sijui kama wapo, of course. Itakuwepo tu. Kombe la dunia sasa 34 huko sijui. Watakuwepo tu. Kwa hiyo miaka 30 34 kule wapo watu ambao walizaliwa zaidi ya hapo na wako hai mpaka leo, si ndio? Kwa hiyo hii hapa unakuwa sehemu ya historia, umeona baadaye itabadilika, zitaongezeka timu, zitakuja timu 24 I think. Watakuja kuongeza tena huko mbele, uongezaji wa timu zitakuwa nini, lakini wewe ulishuhudia ya kwanza, mechi ya kwanza. Kila kitu, goli la kwanza uliliona. Sasa wakati mechi inachezwa sio unaangalia angalia sana simu. Make sure unaangalia uwanjani, ulishuhudia goli la kwanza.
Nishuhudie.
Goli la kwanza hili linafungwa na nani hatujui. Inawezekana ikawa ni Jean Baleke, inawezekana ikawa ni ANTHONY MODESTE, yani whatever itakavyokuwa, basi ndio hivyo.
Sawa, Mzinga, maneno yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wakawa wanajiuliza Simba imekuwaje? Simba tukiangalia wenyewe wanasema sijui wanashinda lakini hawana furaha. Wewe ni mtu wa michezo, unalijua soka vizuri. Niambie kuhusiana na Simba Sports Club.
Simba inapata matokeo mazuri kwenye mechi zake nyingi inazocheza. Imekuwa hivyo msimu huu ambao wengi wanazungumza hivyo kwamba hawana furaha. Of course unaweza kuwaelewa wanaosema hawana furaha kwa maana ya sio ile mpira wao, falsafa ya club ya kucheza mpira wa kudandaza chini, sio umepotea kidogo, lakini kikubwa ni matokeo. Yaani my dear, kocha anaweza kuvumiliwa na akakaa muda mrefu kama timu haichezi vizuri, ila inapata matokeo. Ila kocha hawezi kuvumiliwa kama timu haipati matokeo na wanacheza vizuri. Anacheza vizuri unavyocheza. Ila kama ushindi my dear, ya nini sasa? Maana kucheza timu ipate alama tatu au iende hatua inayofuata. Kwa hiyo Simba wamefanikiwa mpaka sasa kwenye maeneo mengi. Kwanza wanaongoza ligi kuu, wamechukua ubingwa ule wa ile ngao ya jamii, kwenye Champions League wameenda group stage, AFL wapo ndo anaanza hapa, sio? Kwa hiyo ukipima inaonekana bado hamna sehemu ambayo Simba wamefeli mpaka wakati huu. Lakini swala la kucheza vizuri, mechi zinabadilika. Simba sio mechi zote wa kucheza vizuri msimu huu. Kuna mechi wamecheza vizuri sana. Kuna baadhi ya vitu vinabadilika unapokutana na aina fulani ya mpinzani. Yaani kwenye ligi kuu ambayo yuko chini kabisa kwenye msimamo wenye nani? Nafikiri ni Prisons kama sikosei.
Sikumbuki vizuri hapa. Labda nitizame.
Yeah, hebu angalia.
Tunaweza tukatizama hapa kwa uharaka. Unaweza kunishikia, nishikie tu.
Anyways, nataka nilete mantiki,
Si ndo naitizama?
Muangalie huyo ambaye yupo huko
Kwenda hapa. Kumbuka nilikuwepo nao hapa msimamo. Coastal Union.
Coastal Prison alipanda baada ya kushinda ile mechi moja
Tanzania Prison iko nafasi ya 13 bwana.
nafasi ya 13.
Kwa hiyo game nani ikiisha hapa, kwa mfano ligi imeisha, ndio kwenye playoff hapo yeye na Namungo.
Kwa hiyo mechi ijayo Coastal anacheza na EF. Yeah.
Unaona eh?
Na EF na Coastal. EF yuko nyumbani.
Tarehe 21.
Shika mikrofoni yako.
Haya sawa, tunarudi hapa.
Unamwona huyo Coast? Huyo Coast akikutana na Mtibwa ambaye ndo anamfuatia, unaweza kuona tu mechi ya kawaida tu. Ila Coast akikutana na mpinzani ambaye unaona huyu ni title contender, anaweza kacheza tofauti. Sio lazima, ila anaweza kacheza tofauti sana, akakusurprise. Kwa mfano, Coast mechi zake zote ambazo kacheza msimu huu, mechi yake bora zaidi ni mechi ambayo alicheza na Azam FC pale Mkwakwani. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni timu, ni mpinzani ambaye mwenyewe automatic anakumotivate. Yaani ni mpinzani ambaye mchezaji anatoa 100 ya 100 uwanjani, kwa sababu anajua hizi ndio mechi za kuonekana, ni mechi za sifa, hizi nitasifiwa sana hapa, kama ndo kupata ugali sehemu nyingine nitapata hapa. Kwa hiyo hata mechi hii Simba wanaingia uwanjani sio tu kwa maelekezo ya Robertinho. Ni mechi ambayo kila mchezaji anajua umuhimu wake, anajua kubwa. Kwa hiyo kila mchezaji anatoa 100 ya 100 akiwa anajua mazingira yaliyo nje, pressure, nini tunakihitaji katika hii mechi. Kwa hiyo utarajie kuona Simba tofauti na Simba ambayo unaijua wewe.
Ndipo ambapo nilikuwa nakuja hapa kutizama mchezo wenyewe, ikiwa yote yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii huko, kila mmoja na mtazamo wake, lakini pia wachambuzi wengi. Nimeona umeandika kwenye ukurasa wako wa Instagram ukasema kwamba sio tu kuja kushuhudia mtanange wa kesho labda tu mashabiki peke yao, lakini kuja hapa ni zaidi ya ushabiki na vitu vingi, lakini pia pamoja na historia inaingia hapo. Niambie kwa kile ambacho ulikuwa umekimaanisha.
Yeah, of course, kuna ile dhana ya of course mechi ya Simba hii basi waende wenyewe wana Simba wakaangalie. Mechi ya Yanga hii waende wenyewe wana Yanga wakaangalie. Of course ndio iko hivyo kwenye football. Lakini na hiyo iko hivyo kwa sababu watu wengi ni mashabiki. Yaani watu wengi sana wanaopenda mpira wa miguu ni mashabiki wa timu. Yaani ni mashabiki wa timu, wanazipenda sana timu zao. Alafu kuna mtu anaitwa stakeholder, kuna mtu anaitwa mdau. Mdau ana timu. Sio kama hana timu kwamba mdau yeye yuko neutral. Mdau ana timu, ila yeye yuko addicted na football. Ushaona? Atakuja uwanjani kuangalia. Mimi, umeelewa? Mimi nimekuwa nikienda sana uwanjani kuangalia mechi nyingi sana ambazo yes.
Huwa nashuhudia hivyo.
Na sometimes nataka kuangalia mechi ambayo wala inihusu. Kwa mfano ile naona ile Ndondo Cup.
Mimi naenda kuangalia mechi za Ndondo Cup kibao tu, na hata sijui kwenye ratiba nani na nani anacheza, lakini niko pale uwanjani. Naangalia, nafika pale ndo nauliza huku nani huku nani, ndo naangalia mpira. Kwa sababu nimekuwa mraibu wa mpira, sio? Hapa kwenye majaliwa kesho inshallah nitakuja uwanjani kuangalia kwa sababu ya udau, yani zaidi ya ushabiki. Umeona, kwa sababu tu mdau nitakuja hapa nitaangalia. Nikitoka hapo siku inayofuata tena, kwa maana Jumapili panapo majaliwa, kwanza Jumamosi nitakuwa kwenye television namwangalia Wydad na Enyimba. Umeona? Hiyo naangalia kwa sababu tu ya mapenzi na football. Nitaangalia mechi ya Tusker na Gor Mahia kwa sababu ya football. Nitakuja hapa inshallah kuja kumwangalia TP Mazembe na Esperance, sio kwa sababu tu ya mapenzi na football. Kwa hiyo na wadau ndio utaona hapa. Yaani subiri siku Esperance anacheza na Mazembe hapa, njoo waone wadau wa mpira wa miguu, utaona umo uwanjani wanaangalia.
Sawa Mzinga.
Hiyo ni zaidi ya shabiki huyo mtu kaja kuangalia. Kwa hiyo kwenye mechi kama hii kubwa, ina historia ndani yake, ina rekodi ambazo mnaziweka wewe binafsi na wengine, zaidi ya mpira wa miguu. Njoo wewe, sio shabiki wa Simba, labda shabiki wa Simba of course yeye aje, lakini wewe ambaye sio shabiki wa Simba njoo tu. Wewe kama huwezi kuvaa jezi yao, piga jezi yako yoyote, rangi yoyote ile. Kama unahisi kwamba unaweza ukawasumbua wenzako kuvaa labda jezi ya Yanga kwa mfano, kwa sababu ni mpinzani wao wa jadi. Utaona mimi labda nitawasumbua nikivaa jezi ya Yanga. Vaa tu jezi yako nyeusi kama hivi, njoo angalia mpira. Ukimaliza mpira tembea.
Sawa, tutizame mchezo wenyewe sasa. Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly.
Mechi ngumu sana. Ngumu sana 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 sana. Kwa sababu Ahly anajua kinachomtokeaga hapa. Umeona? Ogopa sana timu heavyweight. Afu iwe inajua kwamba pale mimi na struggle. Kwa atakuja kivingine kabisa. Kwa sababu mechi mbili za mwisho zote miaka hivi karibuni wamekuja hapa wamepigwa. Meddie Kagere, Louis Miquissone. Yeah, na ni Simba ambaye kwenye mechi za mwisho ambazo walikutana Simba na Ahly, kama utakumbuka vizuri, hapa alishinda
Alipigwa Ahly, yes.
Simba, alishinda hapa Cairo, Ahly akashinda bao 1-0. Manake nini? Manake ni matokeo ambayo yalishabiana. Yaani mechi ya mwisho kwenye nyumbani na ugenini hakuna, sio kinyonge, ilikuwa kinyonge. Simba kacheza mechi na Wydad. Wydad ndio daraja la Ahly, timu zenye hadhi ya nyota 5 Afrika. Na Wydad yumo. Casablanca kambana mbavu pale, kafungwa goli moja, ameenda kwenye penalty kick, Simba katolewa kwa penalty. Ahly wanaona, wanajua kwamba huyu sio mtoto tena, huyu ni mkubwa mwenzetu, huyu ni timu bora zaidi ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, CECAFA. That's why ikawa picked kucheza naye. Kwa hiyo hawaji hapa kinyonge. Kwa hiyo watakuja hapa kutafuta namna gani wanapata matokeo rafiki ya kuwavusha kwenda hatua inayofuata. Kipindi hiko wanajua huyu Simba kwa level aliyofikia, kwa experience ambayo ameipata, hata kule Cairo anaweza kufanya kitu. Sawa. Kwa hiyo hawatofikiria kwamba tuje hapa tutafute sare tukamfunge Cairo. Watafikiria tuje hapa tumfunge Simba na Cairo tumfunge. Kipindi hiko Simba anataka kumbana mbavu hapa na Cairo akambane mbavu. Kwa hiyo kila mmoja anavyomchukulia mwenzake ndo anachukulia na hivyo hivyo. Kwa maana anachukulia mimi kinyonge na kuchukulia wewe kinyonge. Umeelewa? Ndio kitu ambacho kinaenda kutokea. Lakini hiyo ni kwenye pichi tu, lakini ukija kwenye makaratasi Ahly ni powerhouse. Kuna powerhouse, kuna heavyweight, kuna giant. Simba ni giant, African giant, lakini Ahly ni African powerhouse. Yaani powerhouse ndo level ya mwisho kabisa. Nilidude hili sababu Ahly sio tu kwa Simba, Ahly Afrika yote, yani klabu zote zote unazojua wewe. Ahly ndo baba lao. Sio, ni klabu ambalo lina tie makombe ya international na Real Madrid, 29 trophies za international. Ni klabu ambayo ime take over tangu miaka 80 mwanzoni. Ime take over football ya Afrika, imevuruga mpaka leo. Sio? Kwa hiyo Simba wasiwe na ile overconfidence kwa sababu tu wanamfunga funga hapa wakasema tutaruka naye tutamfumua we. Inatakiwa confidence inatakiwa, lakini sio ya kupindukia kwamba mkamchukulia kinyonge kwamba huyu tunamfungaga huyu tutamfunga. Mwenzako anakuja na umameno, anakuja tofauti sababu anajua wewe unamfungaga hapa. Na Ahly hataki mambo ya uteja. Yaani Ahly hataki wewe umzoee kwamba kila akija unamfumua, kila akija unamzoea. Hiyo mambo hataki. That's why wale Mamelodi wenzenu, Mamelodi walimpiga Ahly pale chuma 5. Msimu uliofuata Mamelodi kafai chuma 2, uwanja ule ule. Ushaona? Watu walifikiria atafungwa nyingi, atafungwa nyingi, msimu kapigwa tena Ahly chuma 4, sio? Kwa hiyo Hiyo ipo, discipline inatakiwa kwa pande zote mbili, lakini itakuwa mechi ngumu sana, mechi ambayo itakuwa na bato katika maeneo mengi sana. Wanatakiwa kumchunga. Umesema Modeste ajaje?
Watu wanazungumza kwamba hajaja, lakini licha ya hapo tunaona watu wanazungumza hivyo, wanasema kwamba oh, Modeste, Anthony Modeste hajaja kwa sababu tumeona Ahly karibia kila msimu anaingiza mshambuliaji mpya, lakini pia akawa anaangalia na safu ya ulinzi ya Simba Sports Club.
Mimi sijaona squad kwamba ajaje. Ni faida. Ni faida kama ajaja Modeste, ni faida kwa Simba, sababu Modeste kwangu mimi ndio mchezaji hatari zaidi pengine kwa Simba, Anthony Modeste. Kwa nini? Kwa sababu Modeste height yake ni ndefu, afu hapa hewani hapa anacheza sana. Yaani sio naongea kwa kumsoma, naongea kwa kumfuatilia na kwa kumuona. Nimetangaza German Bundesliga huu mwaka wa 3. Natangaza. Nimemuona Modeste akiwa FC Cologne anamaliza mfungaji bora nambari 3. Sio? Kenda Dortmund akufanya vizuri of course, lakini baada ya pale akaenda zake Ahly. Ni mchezaji ambaye hapa anafunga sana pale kwenye Bundesliga pale, walinzi wana struggle sana na Modeste hapa juu. Hasa na timu zetu hizi za huku hapa juu hapa zina changamoto. Hasa lile du bwana lingekuwepo, what next?
Anaweza kawepo sababu sasa anazungumza mitandaoni tu.
Yeah, sasa kama atakuwepo maana ndio hizo hatari zenyewe nazizungumzia. But currently anaonekana Percy Tau, yes, yupo kwenye fomu bora sana. Percy Tau ameshinda, amefunga mabao 4, top scorer wa ligi kuu ya Misri akiwa na mabao 4 katika mechi mbili tu ambazo amecheza. Kwa hiyo ni mchezaji mwingine wa kumchunga. Hussein El Shahat, mchezaji ambaye alivunja rekodi ya usajili wa club ya Al Ahly. Ilikuwa ni dola za Kimarekani milioni 5 ambazo sasa na bilioni 12 plus huko. Shone huyo Hussein El Shahat atakuwepo na ndo alisumbua sana kwenye zile chuma tano kule Cairo ile mwaka fulani fulani ule. Yes, alisumbua sana. Aliou Dieng kwenye yupo hapa anakutana na Fabrice Ngoma Luamba. Kitawaka sana. Bonge la mechi, mechi moja kali sana. Na upande wa Simba Baleke Jean anakutana na Yasir Ibrahim, Abdul Munaim, vitasa viwili viko katikati pale. Yeye ndo inabidi apasue pale kumfuata Mohamed El Shanawi. Mohamed Hani upande wa kulia, upande wa kushoto Ali Malul. Yes, hapa katikati Koka anacheza na Hussein anatokea pembeni. Pembeni anatokea Percy Musa Tau. Huku juu anasimama Anthony Modeste. Sio? Yes, kwa hiyo ni mechi fulani hivi ina vitu vingi sana, lakini still Simba wana feel proud kwa sababu they have Clatous Chota Chama.
Wanazungumza sana kuhusiana na safu ya ulinzi ya Simba Sports Club. Niambie kuhusiana na safu yao ya ulinzi, ama ni kitu gani ambacho natamani labda kiongezeke pale kuhakikisha ya kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Umakini tu, wazidishe umakini kwenye eneo hilo kwa sababu level ya Ahly ni zile klabu ambazo concentration inakuwa kubwa. Yani when it comes kwenye mechi kubwa kama hizi na concentration inakuwa kubwa kwamba one mistake wakiifanya wapinzani, one goal tunaandika. Ndio maana unakuta akikosa nafasi pap, unakuta anaweza kupiga mchezaji chini. Sasa akapiga pap, inakuwaje nimekosa? Afu anarudi nyuma haraka kuja kuanza. Kwa hiyo umakini unahitajika sana. Yani safu yao ya ulinzi, of course Henok amerejea. Bahati nzuri alicheza mechi ya DRC kule. Kwa hiyo Henok yuko na Che Malone, combination ambayo waga ilikuwa inafanya vizuri kabla ya Henok kupata injury. Kwa hiyo kuwepo kwao hawa nafikiri inaenda kusolidify pale katika safu ya ulinzi ya Simba. Juu yao hapa Fabrice Luamba Ngoma asiondoke sana kwenye point, yani kutoka katika kituo. Asiondoke sana, asijisahau sana kwenye kituo. Ya Mohamed Hussein upande wake ambao anaocheza ndio upande ambao anacheza Percy Tau, ndio upande ambao anacheza Mohamed Hani, au wote viberenge wako juu wako chini, wako hivyo. Kwa hiyo anatakiwa kuwa na discipline ya kutosha, anaweza kasogea tu mpaka katikati ya uwanja akapiga majaro akarudi nyuma kurecover haraka, ukiwa unasubiri wapinzani wanakuja saa ngapi hivyo. Lakini namuona Kibu Dennis akiwaka sana hiyo siku.
Kurejea. Itawaka sana.
Taka sana.
Kwa nini?
Fitness level ya Kibu iko superb sana. Na zile timu za Northern asilimia kubwa fitness level zao zinakuwa ziko juu. Yaani akishika mpira Kibu akiwa anakimbia na Mohamed Hani wanafunganishana hivyo anaondoka hivi, unaona bonge la movie, anasema nini kinatokea hapa? Sio kwa sababu ya hiyo level. Lakini kuna mchezaji mwingine kwa mfano kama Saido. Saido akikutana na Mohamed Hani au Ali Malul inawezekana akapewa upaja labda akaenda chini. Kibu Dennis anajishindia. Umeona? Kwa hiyo kuna hayo mazingira. Chama yeye hataki kugusana. Akalete mali iko pale, anaachia, anapita upande wa pili, anataka tena, a create chance. Baleke lina mapower lile, linaweza likasumbua pia. Yeah.
Kurejea kwa goalkeeper namba 1 Aishi Salum Manula kikosini, kutakuwa kuna faida yoyote kama ikimpendeza mwalimu akiona yuko fit wa kucheza kwenye mchezo huo?
Yeah, sijajua fitness level yake kwa sababu sijamuona, ila akacheza mechi moja ya kirafiki hapa. Si ndio? Ambayo ilichezwa Gizani. Lakini ni mchezaji ambaye ana experience makubwa. Kama anakuwa yuko fit, nafikiri Robertinho lazima atamwanzisha. Kama yuko fit, atamwanzisha tu kwa sababu naye Aishi amecheza na Ahly mara nyingi tu, zaidi ya mara 4. Kwa anawafahamu. Kwa hiyo yani hawezi kuwa hana struggle. Yapo ameshadaka, amecheza namna hii kubwa tangu akiwa yuko Azam huko, Esperance amesha kukutana nayo. Amekuja hapa amekutana na kisanga cha Raja. Jua Raja alifanya balaa hapa. Amecheza na Mawidad yale, hizi timu kubwa kubwa nyingi. Kwa hiyo kadri yani experience yake ina matter most kwa kwanza, lakini still wengine bado mansi yake ni nzuri na amethibitisha. Ayoub Lakred naye ana experience ya kutosha. Last season alifika quarter final ya Confederation Cup. So ni magolikipa bora ambao wako nao. Yeah.
Sawa, faida ambayo nyingine yuko nayo kocha Robertinho kwenye kikosi chake ni ipi?
Robertinho ana faida ya kuwa na kikosi ambacho kina wachezaji wengi wenye experience. Nafikiri hiko ni kikubwa. Yaani Simba leo, Simba iingii kama goigoi, iingii kama klabu dhaifu. Inaingia kama kikosi ambacho kina ma experience mengi. Kwa hiyo wanazijua njia za kupita, wanajua namna ya kufanya. Wanaweza kuzidiwa tu na quality. Yaani quality inaweza ikaamua, lakini kujua njia tunapitaje hapa ili kufika hatua inayofuata, hiyo wanaijua vizuri. Nafikiri hiyo ni faida kubwa ambayo Robertinho yuko nayo, lakini lazima tuseme tu kweli kwamba ni mechi tough sana kwa Simba. Mechi tough sana, but wanaweza kumanage kwa beat yao.
Unawapa asilimia ngapi Simba, lakini pia kwa Ahly kushinda kwenye mchezo huo?
Kizalendo kiuhalisia
Uhalisia natamani.
50-50. Ahly 50, Simba 50. Yeah. Ingekuwa klabu nyingine tu ningekwambia Simba 51 au 55, lakini wale ni Ahly. Yaani lazima uheshimu Ahly. Yeah, kwa hiyo 50-50. Yeah, kizalendo 80 Simba, 20 Ahly.
Sawa. Sawa, Mzinga, mimi nikushukuru sana. Tuko Benjamin Mkapa, maboresho umeyaona, umeona uwanja ulivyopendeza.
Bwana Benjamin Mkapa iko vizuri. Mimi ni shahidi, nimeona mazingira yake ni mazuri sana. Atmosphere ukifika hata kwenye lile eneo kwa maana ya geti kuu la kuingilia limependeza. Jina pale chini limechorwa vizuri, Benjamin Mkapa. Sehemu ya waandishi wa habari nayo iko vizuri. Press zone iko vizuri sana. Upande wa pili, upande wa chuo kikuu kule, geti la chuo kikuu lile la Duse kuko vizuri, kuna magazebo, maeneo ya vyakula nini yamewekwa fresh. Ulinzi unaonekana ni wa hali ya juu, kila kitu kiko fresh. Kwa hiyo karibuni sana. Wale ambao mna tiketi zenu, njooni muangalie wekundu wawili, kwa maana ya wekundu wa Msimbazi na tai, wanajiita tai wekundu wale. Tai kwa maana ya Nahdel Karne, wanajiita hivyo jina jingine Nahdel Karne. Ahly bwana, karne ya 20 wenyewe wali take over miaka ya 82. Kuanzia pale miaka ya 80 kuja huku mbele ndio walifanya makubwa sana Ahly. Beba makombe mfululizo pale wakaja mpaka leo. Na wanajiita klabu ya karne, wanajiita hivyo. But Zamalek wanawaambia Ahly, nyinyi sio klabu ya karne. Klabu ya karne ni sisi. Unajua Ahly ilichelewa kujoin hizi Champions League ambayo ilianza mwaka 64. Kipindi hiko maklabu ambayo yanafanya vizuri wakati huo ilikuwa ni Asante Kotoko kutoka Kumasi Ghana, ilikuwa TP Mazembe ambao wako Dar es Salaam hapa kutoka Lubumbashi, ambao TP Mazembe wamecheza Champions League final mara 4 mfululizo miaka ya 60. Kulikuwa kuna dude linaitwa Hafia. Hafia limechukua ubingwa wa Champions League mara 3, wamecheza finali mara 5 miaka ya 70. Kulikuwa kuna dude hilo jeni linaitwa, kulikuwa kuna dude
Linaitwaje?
linaitwa CARA Brazzaville. Inatokea Brazzaville ile Congo Republic ile. Ilikuwa inatokea kule. Kuna dude lilikuwa linaitwa AS Bilima na lenyewe lilikuwa linatokea upande ule kule. Hayo ni maklabu makubwa. Kuna dude lilikuwa linaitwa Union Douala. Yes, Union Douala. Kuna dude lilikuwa linaitwa Canon Yaounde. Yes, Canon Yaounde kutoka Kameruni. Oryx Douala. Stade Malien Ile amali ile ndio mabingwa wa kwanza kabisa wa CAF Champions League mwaka 64 hiyo under Kwame Nkrumah, kipindi kile ndo sponsor Kwame Nkrumah. Sasa hilo darasa refu sana, hebu tuishi hapa na kurudishia kipaza Jenny.
Unanirudisha kipaza. Amerudisha kipaza Gharib Mzinga, mchambuzi wa soka lakini pia mtangazaji, yuko mahiri kweli kweli, analijua vizuri soka la Afrika. Tumeweza kuzungumza naye hapa kuhusu ujio wa michuano ya African Football League nchini Tanzania, ambapo tarehe 20 mwezi huu wa 10 2023 itakuwa ndio uzinduzi katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 12 na jioni, ambapo Simba Sports Club anakwenda kumenyana na Al Ahly kutoka kule Misri. Kila mmoja amekuwa ana mtazamo tofauti kwa vile ambavyo yeye anaona sawa, lakini tumeona hamasa ilikuwa ni kubwa sana kutoka kwa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini siku ya kesho majira ya saa 12 jioni tutakuja kushuhudia kila kitu ambacho kitaendelea hapa, ikiwa wengi wanatamani kuiona Simba Sports Club ikiweza kumchabanga Al Ahly hapa kwenye michuano hiyo. Na kumbuka ndio mara ya kwanza michuano hiyo kuanzishwa na uzinduzi ni Tanzania. Imekuwa ni faraja kiasi gani wa Tanzania kuweza kuandika historia kwa pamoja. Mimi ni Jenny Kishai na wenzangu kwenye kamera ni Director Junrey, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na New Turkey Furnitures. Hawa ni wauzaji wa furniture mbalimbali za majumbani lakini pia maofisini kutoka nchini Uturuki kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala kabisa na Masana Hospital. Lakini pia Vijana Real Estate ni kampuni bora kabisa kwa ajili ya kuuza viwanja vilivyopimwa kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House.